Mbilinge mbilinge za Ligi Kuu Tanzania Bara zinarejea na wekundu wa Msimbazi Simba kama ada atakuwa pale mkoani Tabora katika dimba la Ali Hassan Mwinyi kupepetana na wababe wa wababe wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa namna ambavyo unatazama wekundu wa Msimbazi Simba kwenye michezo hii inayofuata mzunguko wa pili, tunatarajia kwa namna gani watakuja?
Na of course Simba ni timu ambayo inataka ubingwa. Kwa hiyo kwa sababu inataka ubingwa, mimi ninachotegemea ni kwamba watakuja kwa lengo la kushinda mechi zao zilizobaki. Nielewa, na kwa sababu tayari wana advantage ya kuongoza kwenye mzunguko wa kwanza, manake kipindi cha pili, yani mzunguko wa pili watahitaji kumaintain kwanza na ili waweze kumaintain lazima washinde mechi zao, kwa sababu hata sare au kufungwa unashusha alama. Kwa hiyo mimi ninavyoona, kama timu inahitaji ubingwa kama ambavyo imejitanabaisha kwenye malengo yake, basi njia sahihi na ya kwanza na pekee ni kushinda mechi zako zote ambazo utakuwa unacheza. Tukianza na hii ya Tabora. Unaelewa, tukianza na hii ya Tabora. Hiyo ndo jinsi ambavyo Simba watakavyokuja.
Lakini kabla ya mchezo vita inaonekana imeanza kuwa kubwa hasa kwa upande wa nje ya uwanja. Wasemaji wamekuwa wakipapatuana, unaona Ahmed Ali, lakini mdada huyu wa Tabora naye amekuwa na maneno mengi siku hizi kwamba wajiandae, na hata imefikia hatua kwamba kaambia semaji acha uoga wewe mwanaume. Unamzungumziaje kwanza hii confidence ambayo yuko nayo inaweza kuisaidia Tabora kwa namna yote kuepukana na kikombe cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Na of course unajua mara nyingi wasemaji wa vilabu vidogo huwa wanategemea zaidi mechi kubwa ikifika ndo waanze kutoa maneno fulani labda either Tabora ni timu ndogo, of course timu ndogo sana kwa Simba, ni timu ndogo sana mno, timu ndogo mno, yani sijategemea kabisa swali kama hili.
Tabora ni wadogo.
Ni timu ndogo mno kwa Simba kwa sababu haina rekodi yoyote kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwenye CAF Champions League, kwenye Confederation, kwenye chochote. Kwa hiyo inapotokea sasa timu ndogo inacheza na timu kubwa, sehemu pekee ya msemaji pamoja na taasisi kuweza kupata jina ni kuiongelea vibaya taasisi kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo dada yangu Christina yeye yupo kwenye nafasi yake na anafanya kazi yake, kwa sababu anavyoizungumzia Simba vibaya, anavyoongea sijui Simba ni waoga, Simba sijui haina issue yoyote, sijui haiwezi kuwafanya chochote, ni timu ambayo inatafuta huruma. Sasa mimi nimesikiliza, lakini nikaona kwa sababu mimi engo yangu hainihusu, mimi nipo kwenye eneo la football zaidi kwenye dakika 90, nikaona tu labda pengine yeye ndo kazi yake, lakini mimi nachoamini ni kwamba Tabora United kuna vitu vya kuvifanyia kazi kuliko kuanza kuongelea kuhusiana na Simba, kwa sababu unavyoenda kucheza na timu kama Simba manake unaenda kutestiwa kwenye maeneo yote ya uwanja, yani unakuwa tested. Sasa ukiitizama tu ile Tabora United ni timu ambayo kwanza ina wastani wa kuruhusu magoli mengi na ni miongoni mwa timu pekee yeye pamoja na Mashujaa ambao wana zero goal difference, manake magoli wanayofunga na wanayoruhusu ukitoa unapata sifuri, manake wana wastani sawa wa kuruhusu magoli na kufunga magoli. Kwa hiyo hilo ni sehemu ya kufanyia kazi kuliko kuja kuanza kuongea maneno ya dharau dhidi ya timu kubwa kama Simba. Lakini sehemu ya pili wanaruhusu magoli ya kona. Nafikiri unafuatilia kwa mfano katika michezo yote mikubwa mingi mikubwa wameruhusu magoli ya kona dhidi ya Simba, Che Malone alifunga, wakaruhusu bao la kona dhidi ya Azam FC ingawa walipoteza Azam, lakini Azam walifunga goli la kona ambalo lilifungwa na Leny Yoro, manake walinzi tu wakati wanafunga. Lakini dhidi ya Singida Black Stars waliweza kuruhusu mabao mawili ya kona, manake iliweza kufungwa na Elvis Rupia pamoja na huyu Anthony Trabi. Hawa wote, huyu Anthony Trabi naye ni mlinzi wakati, si unanielewa? Ukija kuangalia dhidi ya JKT waliruhusu pia bao la kona ambalo lilifungwa na Legend John Bocco, umeelewa? Kwao wanatakiwa kwanza waanze kufanyia kazi makosa yao ya kuruhusu magoli ya kona, kwa sababu Simba wana kumbukumbu wa kuwafunga goli la kona ambalo lilifungwa na Che Malone, assist ilitoka kwa Jean Charles Ahoua. Alafu ukitizama wote wapo bado kwenye kikosi. Che Malone watakutana naye, Jean Charles Ahoua mpiga cross mzuri tu watakutana naye. Kwa hiyo badala ya kuanza kuongea ongea pampalila pampalila, wanatakiwa wa solve kiufundi jinsi gani wanatakiwa wazuie Simba Sports Club kwenye mipira kama hiyo. Lakini ukiangalia hata ni timu ambayo kama nilivyotoka kuelezea, tukichukua case study ya unaruhusu goli 19 unafunga goli 19, maana wewe ni mbovu kwenye kushambulia na mbovu kwenye kuruhusu. Sasa hiyo case study inarudi hapa kwamba wewe unaenda kushambulia, unaacha space kubwa baina ya safu yako ya ulinzi na safu ya maana safu yako ya ulinzi na goalkeeper wako. Ile space timu zinajipigia tu. Nafikiri unafuatilia katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania kuna mabao mawili waliruhusu ambayo yalitokana na impact ya mipira mirefu kutokea eneo la nyuma. Kwa hiyo ina maana wanapocheza na timu ambayo ina either goalkeeper mzuri wa kupiga mipira mirefu au mabeki wazuri au na viungo wazuri ambao wanaweza kuona space inayopatikana nyuma yao, wataadhibiwa tu. Na ndio maana unaona dhidi ya JKT Tanzania kuna goli alifunga John Raphael Bocco, ulipigwa mpira mrefu nyuma ya safu ya ulinzi alafu Boko aka drive mara kadhaa tu akaweza ku attempt ambayo ikaenda kuzaa bao, si ndivyo? Lakini wakaruhusu pia katika mchezo huo huo aina jingine la goli, lakini likafungwa na forward mwingine ambao ndo alienda kuchukua nafasi ya John Bocco ambao ndo Edward Songo. Alipigwa pia mpira mrefu kutokea eneo la katikati na Saidi Ndemla akaucontrol, akaweza kwenda kufunga bao. Sasa unavocheza na timu kama Simba, ukisema uende kuipress afu safu yako ya ulinzi ikisogea juu, manake ikatengeneza high defensive line. Kuna wachezaji wangapi pale Simba kwenye safu ya kiungo ambao wana uwezo wa kupiga mipira mirefu nyuma ya safu ya ulinzi? Kuna Che Malone yenyewe kwenye eneo la ulinzi, kuna Brazak Hamza kwenye eneo la kiungo, kuna mtu kama Fabrice Ngoma, kuna Yusuf Kagoma. Kama wote wakiwa na uwezo wa kupenyeza mipira nyuma ya safu ya ulinzi, bado sijamtaja Jean Charles Ahoua ambaye anaweza kucheza kwenye zile creative zone pale na kuweza kutengeneza mabao mengi eneo lile. Kama huto solve hilo tatizo, unaenda kwenye redio unaanza kusema oh, Simba hivi Simba hivi. Solve kwanza tatizo la kiufundi hilo, achana na hizo mambo za sijui nini na nini na nini. Unajua timu ndogo mara nyingi huwa haziangalii weakness zake, zinakimbilia kushambulia timu kubwa, lakini ukitazama zina weakness ambazo zinawafaidisha sana timu kubwa. Sio, unanielewa? Haya, mchezo dhidi ya Dodoma Jiji wamefungwa bao hizi 2-0. Umeelewa? Dodoma walikuwa nyumbani nafikiri. Hayo mabao mawili, kwanza moja limefungwa na Paul Peter, umeelewa, na jingine limefungwa na Waziri Junior, wote ma forward hao. Sasa yote yametokana na mipira aina hiyo. Unapigwa mpira mrefu nyuma ya safu ya ulinzi, mabeki wao wanajichanganya changanya, wakina Andy Bikoko wale wanakuja mwisho wa siku wanajikuta wanapoteza concentration pale, wanafungwa.